Ayo TV leo inakukutanisha na Mr. Yes. Huyu jamaa yeye alikuwa ni moja ya member wa kundi la Da Stamina ambalo lilikuwa likiundwa na yeye pamoja na Shetta. Leo anayo mengi ya kutuambia. Mojawapo ni kuhusiana na sababu za kundi hilo kuvunjika, lakini pia yeye amejipangaje kwa ujio wake mpya. Labda Mr. Yes ungetupa historia yako fupi kwenye game ya mziki hapa nchini.
Mi bwana nimeanza mziki wrong time sana. Nimeanza muda mrefu kwa na crew yetu ambayo inaitwa Da Stamina. Nafikiri nikisema Da Stamina watu wengi watakuwa wanaifahamu. Da Stamina ambayo tulianzisha mimi, Shetta na CEO wetu ambaye anaitwa Shabada is the big boss. Yeah.
Na baada ya kuanzisha Da Stamina mlifanya nini kwa kipindi hicho?
Kwa kipindi hiko nafikiri ilikuwa program ni aende Shetta then nifuate mimi. Tulimpeleka Shetta, baadaye Shetta alikuja alileta mambo ambayo sio kwenye kundi, ikabidi bosi amtimue. Umeona bwana, na mimi kuna kipindi kwa tunaendelea, lakini kuna kipindi nikawa na mambo yangu ya kifamilia zaidi, kwa hiyo nika stop kwanza game.
Shetta alileta mambo gani ambayo alifanya kundi likavunjika?
Kifupi Shetta alikuwa mdananda sana, alikuwa sio mtu, yani baada ya kutoka tayari alikuwa sio mtu wa kukaa tena ofisini pale nyumbani Da Stamina, alikuwa ni mtu wa kukesha, mtu wa kuhangaika huku na huku, hajui kufanya mazoezi tena wala kwenda studio mpaka gombane gombane. Kwa hiyo bosi hakupenda kile kitu, akaamua kumtimua.
Ni kwamba mlikuwa hamna mikataba ya msanii, akija inakuwa hivi inakuwa hivi, akikiuka inakuwa hivi na vipi?
Mi nafikiri mikataba ilikuwepo, lakini tulikuwa tunafanya kazi kiundugu, kiushikaji hivyo sana yani, na ndio maana imeleta hayo matatizo.
Na kwa nini baada ya Shetta na wewe ukaamua kupotezea muziki, au ulikuwa unataka kupitia kwenye mgongo wa Shetta?
Na mimi sikupotezea mziki. Baada ya Shetta, mimi nafikiri tatizo baada ya kunitokea, hatukukaa sana kama mwezi au wiki tatu hivi, Shetta ndo alipotimuliwa pale Da Stamina. Then Shabali niita mimi tena, akaniambia tunafanyaje? Nikamwambia mimi sasa hivi nina matatizo, siwezi kwenda mimi kwanza. Cha msingi kuna mdogo wangu anaitwa Nuh Mziwanda, ni dogo wa mtaani, yule alikuwa producer wangu mimi. Nikamwambia Shaba, Nuh Mziwanda, nikamwambia Shaba tumtengeneze huyu mtoto aende. Kama ushawahi kusikia nyimbo ya kwanza ya Nuh inaitwa Bwege Mtozeni, amechana kama Shetta unavyomsikia, ni Shaba ambaye alikuwa amemtengeneza yeye. Yeah.
Ulikuwa umetengeneza kwa ajili ya kufukia pale ambapo Shetta alikuwa.
Ya kufikia pale ambapo Shetta ametoka. Yeah.
Na kwa nini wewe ukujiswitch kwenye mazingira hayo akawa Nuh?
Ndio hilo tatizo ambalo nilikwambia, kwa nilikuwa na msongo, nisingeweza kufanya chochote kwenye music kwa kipindi kile.
Unaweza ukatumegea ilikuwa ni tatizo gani kipindi hicho?
Familia tunajua familia, mambo ya familia yako mengi sana. Kwa hiyo nisingependa sana kuyaongelea, ni kwa hadharani sana. Yeah.
Na kitu gani kimesababisha tena umeamua kurudi kwenye muziki?
Mimi nafikiri cha kwanza, mimi naamini ndio career yangu na ndio kitu ambacho nakipenda na nina ndoto nacho. Kwa hiyo niliamua kufanya hivyo kwa sababu hata kule nilikuwa nafanya vitu vingi vikubwa. Mimi ndo nilikuwa backup vocal wa Shetta. Mimi ndo nimemwandikia Shetta baadhi ya nyimbo mbili ambazo baada ya kutimuliwa Da Stamina alizifanya yeye. Kuna ngoma ambayo inaitwa Ndanganya Danganya alifanya na Diamond, ni ngoma yangu mimi. Nilimpa Shetta afanye. Kuna ngoma ambayo inaitwa Bonge la Bwana, ni ngoma yangu mimi ambayo nilimpa afanye yeye. Lakini tulikuja kukosana kwa sababu mshikaji anapenda kukutumia bila wewe kukutoa chochote. Yaani akiwa na shida anakufuata, ila akishakamilisha ile shida anakutema. Kwa hiyo mimi siwezi kumsujudia mtu na kuona maisha ya mwenzangu anaendelea, yangu anazidi kudidimia, wakati na mimi nina uwezo wa kufanya. Na ndio maana nimeamua kuanzisha mimi mwenyewe na crew yangu ambayo inaitwa Vumba Gang, chini ya brother yangu ambaye ni manager ananisaidia sasa hivi, Lob Fashion. Yeah, tumeamua kwenda hivyo.
Na labda kitu kingine ambacho ningeona napenda sasa kwenye Vumba Gang, ndo umeanza wewe kutoka au kuna watu wengine wako nyuma?
Mimi nafikiri ndo mtu wa kwanza kwa sababu bosi amenianzisha mimi nitoke, then utafuata wengine baadaye. Ya hiyo mipango ya baadaye tutakuja kuelezea kinacho.
Na mpaka sasa mna labda mmeachia ngoma ngapi?
Mimi official nimeachia ngoma tatu, na ngoma yangu ya kwanza ambayo inaitwa Sijazeeka nilifanya na dada mmoja anaitwa Shami, nikaja kufanya ngoma tena inaitwa Zela Mipango nimefanya na Stompion, alafu ndo sasa hivi nimeachia hii Wafe ambayo nimefanya mwenyewe.
Na kwa nini imekuwa Wafe?
Nafikiri ni utoaji wetu wa ngoma unavyokwenda, na ndio maana nikaona hii Wafe kwa muda huu inabidi iende. Yeah.
Na mapokeo yake yakoje?
Alhamdulillah, nashukuru, sio mbaya, sababu hii Wafe imefanya mpaka nimekutana na wewe tena, sio kitu kidogo. Pia nashukuru, na ndivyo nilivyopokelewa hata mitaani na media nyingi, nashukuru zinapiga ngoma yangu, video yake inachezwa, audio pia inachezwa.
Na kwa nini nimeisikiliza baadhi ya maneno, si wadangaji wafe, si tuma na ya kutolea wafe, hivyo na vitu kama hivyo. Kwa nini uliamua kuja na idea hiyo?
Mimi nafikiri ni vitu ambavyo vipo. Unajua mziki ni timing. So ukiangalia wakati huu nifanye nini na mashabiki wanataka nini, unaweza ukafaulu kwa kitu unachokifanya. Nafikiri ni ngoma ambayo inamgusa kila mtu. Yeah.
Na producer alikuwa ni nani ngoma ya Wafe?
Ile nimefanya na maproducer wawili. Kuna producer ambaye alianza ile ngoma anaitwa Plumber on the Beats, na kuna mtu anaitwa Alright producer brother, ni producer wa kina nani, akina Madai, wale kina The Mafia kipindi natoka ya mdogo wangu ndo ambaye amekuja kuifanyia mastering na mixing pia.
Kwa nini hukutaka kwenda kwenye amapiano? Sasa hivi ndo tunaona ndo hit song ambazo watu wanazicheza nini vitu kama hivyo.
Siamini sana kwamba mapiano ndo hit song, no. Ila mimi naheshimu mawazo ya mtu. Unajua mziki ni biashara. So mtu akiamua kufanya biashara yake ndio mwache afanye. Ila kwa mimi siwezi kufanya mapiano.
Kwa nini?
Sijapenda aina ya ule mziki. So siwezi kufanya.
Yaani kitu gani ambacho kinakufanya hujapenda? Kwa sababu tukiangalia ndo ngoma ambazo zina hit, tumeiona Pombe ya Mario, tumeona ngoma kibao nyingi ambazo zimetoka kwenye maadhi yale na zimekuwa hit song, watu ndo zina hit sasa hivi.
Mimi napenda kuwasikiliza watu wanachofanya kwa sababu kuna zingine nimezisikiliza sipo nzuri, lakini mimi sipendi kufanya ule mziki. Sio ngoma zinazoita wala zilizomtoa mtu. Kila mtu anawezekana akatoka kwa ngoma yoyote, ila baya kwa sababu yeye amechagua kufanya mziki huo, sio mbaya. Waga sipendi sana trend, sisipendagi sana.
Nirudi kwenye Da Stamina. Ikitokea Shetta akasema mrudishe kundi, mtaua ambalo mnalo sasa?
Siwezi kuwa Vumba Gang kwa sababu ya Shetta. Na hata Da Stamina pia hawezi kupokelewa kwa sababu hakutoka yeye. Shetta alitimuliwa Da Stamina. Shabari mtimua Shetta kwamba ondoka, kafanya maisha yako na mziki wako, sisi tuache. Anatamani, sio kwamba atamani kukaa na mimi, kuendelea na mimi, sababu Shetta si mwandishi. Mwandishi alikuwa Shabana na mimi. Shetta hakuwahi kuandika nyimbo yoyote. Toka umeanza kumsikia wewe mpaka leo hii hajawahi kuandika ngoma. Kuna vitabia vya kijinga uwaga vinanikela, waomba hela wafe, wale wa Mbeya wafe, wanajifanya wanangu sana, nikiondoka na nisema wafe.
Na kwa mtu akitaka kukupata na kupataje?
Mimi Instagram natumia Mr_yes_tz. Pia Twitter natumia hivyo hivyo Mr. Yes. Everywhere nafikiri ni Mr. Yes tu. Yeah.
Neno lako lipi kwa wasanii wengine wa Bongo Flava?
Mimi nafikiri umoja na tusapotiane sana, tupendane. Unajua Bongo kuna chuki sana. Kuna chuki sana, wasanii tunachukiana sana, lakini sio kitu kizuri. Dunia tunapita tu. Tupendane, tusapotiane na sisi tufike mbali kama wenzetu wa Nigeria. Unajua sisi kwetu hapa ni mtu hapendi kumuona fulani anatoboa. Waliopo juu wanataka waendelee kuwa juu, basi hivyo, tofauti na nchi za wenzetu.